Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wetu wa Msimbu TV, leo tena biidhnillahi taala tunakwenda kuangalia siri zilizomo katika Suratu Al-Ikhlas, na hii mada leo ni sehemu ya tatu takriban tumeizungumzia ubora na thamani na faida inayopatikana katika Suratu Al-Ikhlas, kwa maana Qul huwallahu ahad. Ndugu yangu Muislamu, sura hii kabla sijaanza kukupa siri na faida anazopata mtu mwenye kuitumia, katika miongoni mwa aya zake, aya mwanzo kabisa katika sura hii inathibitisha kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja na hana mshirika. Aya mwanzo. Aya pili inathibitisha kwamba hakuna yoyote anayestahiki kuombwa, hakuna yeyote ambaye anakusudiwa kwa haja, bali ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bimaana shida zetu zote sisi wa kumwelekea ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini aya ya tatu inathibitisha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si muhitaji yeye, bimaana labda awe na mtoto si awe na nini, hapana, Mwenyezi Mungu si muhitaji. Hizi ni aya zilizomo katika hii Suratu Al-Ikhlas. Tuanze na faida ya mwanzo katika sura hii, na mara nyingi watu wengi hupenda kuidharau sana na kuidogesha, kuiona kama ni ndogo sana, lakini laiti tungekuwa tunafahamu faida zake anazopata mtu ambaye anayesoma hizi, tusingeacha kuisoma. Tuanze na ya kwanza katika hadithi ya Abu Said al-Khudri, anasema anna rajulan, hakika mtu mmoja, samia rajula, huyo mtu alimsikia mtu mwingine, yaqra'u qul huwallahu ahad, akiisoma hii qul huwallahu ahad. Falamma asbaha, basi yule alomsikia yule anayesoma, ilipoingia asubuhi, jaa ila nabiyu sallallahu alaihi wasallam, akaja au akaenda kwa mtume rehma na amani, au akaja kwa mtume rehma na amani juu yake, fadhakara dhalika, akaenda kumfahamisha kwamba nimemsikia mtu, yani yule sahaba aliyemsikia mwenziwe anayesoma hii qul huwallahu ahadu, baada kufika asubuhi akaenda kwa mtume Muhammad kana kumsimulia kwamba nimemsikia fulani akisoma hii sura qul huwa, yani kama vile kuiona kama ni ndogo na nini. Basi mtume wetu Muhammad akamwambia kwamba kwa hakika huyo bwana amesoma theluthi ya thuluthi al-Quran, amesema amesoma theluthi ya Quran. Qurani na theluthi tatu, bimaana huyu aliyesoma hiyo qul huwallahu ahad, basi huyu amesoma theluthi ya Quran. Kwa maana hiyo, ndugu yangu Muislamu, ukisoma qul huwallahu ahad mara moja, basi ni sawasawa umesoma juzuu 10. Ukiisoma Qur'ani mara mbili ni sawasawa umesoma juzuu 20, na ukiisoma Qur'ani mara tatu ni sawasawa, ukisoma qul huwallahu mara tatu umesoma msahafu mzima. Bimaana ukisoma qul huwallahu mara moja umesoma juzuu 10, ukisoma qul huwallahu mara moja juzuu umesoma juzuu 20, na ukisoma mara tatu ni sawasawa umesoma juzuu 30. Hii ni faida ya kwanza inayopatikana kwa mtu kuisoma qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Twende katika faida ya pili. Faida ya pili, Muislamu, ukiisoma qul huwallahu ahad mara kumi, mara kumi, wallahi ladhim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakujengea wewe nyumba peponi. Ukiwa na desturi kila siku unaisoma Qur'an hii, unaisoma qul huwallahu mara kumi, Mwenyezi Mungu anakujengea nyumba peponi. Hii ni faida ya pili inayopatikana kwa mtu kuisoma qul huwallahu ahad. Na ndio maana masahaba wa Mtume walikuwa hawanyauki katika swala zao, walikuwa wanairudia na kuisoma mara kwa mara Suratu Al-Ikhlas. Ni sura ambayo ina faida kubwa sana, ni sura ambayo ni kubwa sana, ni sura ambayo imebeba ndani yake majina mawili ya Mwenyezi Mungu ambayo hayapatikani katika sehemu zingine zote isipokuwa katika sura hii, jina la As-Samad na jina la Ahad. Jina la Samad na jina Ahad haya hayapatikani katika maeneo mengine isipokuwa katika hii Suratu Al-Ikhlas. Hiyo ni faida ya ngapi? Ni faida ya tatu. Faida ya nne inayopatikana katika hii Suratu Al-Ikhlas, mtu mwenye kupenda kuisoma mara kwa mara sura hii, mwenye kuipenda kuisoma mara kwa mara sura hii, basi mtu huyo atapendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni faida nne. Ukiisoma mara kwa mara sura hii, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupenda wewe ambaye unaisoma mara kwa mara Suratu Al-Ikhlas. Ndio maana unakuta Waislamu katika shughuli zetu mbalimbali, katika dua zetu mbalimbali, huwa hatuachi kuisoma Suratul Ikhlas, kwa sababu kutokana na siri zake, kutokana na faida zake, na kutokana na ule ukubwa wake uliomo katika na yale yaliyomo katika hii sura. Ni sura ambayo Muislamu mara kwa mara yampasa, inabidi aisome. Sasa hapa nataka nikupe faida ya mwisho ambayo ndio kubwa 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 sana. Faida hii Muislamu utakwenda kuifanya baada ya salati al-maghrib, yani baada ya salati al-maghrib kuna Isha, kuna kisomo cha kuisoma hii Suratul Al-Ikhlas kwa idadi hii, na wallahi ladhim, kama utasoma kwa idadi hii kisha muombe Mwenyezi Mungu shida yako, Mwenyezi Mungu atakupa shekhe. Kwa idadi hii nitakayokuelekeza, alafu mwambie Mwenyezi Mungu haja yako, mwambie Mwenyezi Mungu shida yako, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa. Twende nikakuelekeze sasa namna ya kusoma. Na kabla sijakuelekeza, niwapende kuwakumbusha tena ndugu zangu Waislamu, tuna harambee kubwa sana ya kuchangia kamera. Kamera ambayo tunayohitaji Waislamu inagharimu 1,800,000. Tena hiyo ni bei ya mtumba ndugu yangu. Kwa nini leo tunahitaji kamera? Kwa sababu chaneli yetu ishakuwa kubwa sasa hivi ndugu zangu, tunahitaji tupate vifaa imara, vifaa ambavyo hata video zetu zipate quality nzuri, tuna uwezo kwenda kurekodi hotuba za Ijumaa, tuna uwezo wa kuchukua matukio mbalimbali ya Kiislamu, tuna uwezo kuchukua hata vipindi vya mtaani, lakini hatuyafanyi hayo kwa sababu bado hatujakamilika. Juzi juzi kulikuwa na mdahalo hapo wa Kiislamu, nilishindwa kwenda kuchukua kwa sababu kutokana na uhaba wa vifaa vimekuwa haba sana. Kwa hiyo naomba hilo kwa yoyote mpenda kheri, inshallah una uwezo kuchangia 100,000, una uwezo kuchangia 200,000, na kama watu laki laki, watu kiwapata watu 18 tu, basi tayari tumepata tayari mani kamera. Watu 18 tu wakitoa laki laki. Na bahati nzuri kila anayetoa basi kuna daftari maalumu naandika majina yao pembeni. Kwa nini ninawaandika watu hawa? Ninawaandika kwa sababu ipo siku maalum ambayo zoezi likamilika, nitawapigia simu wote hawa, sababu namba zao nazo, nitawafahamisha kuna dua yenu maalum tumeiandaa. Dua hii biidhnillahi, angalau tupate na kijikondoo kidogo kwa ajili ya kuwafanyia dua watu hawa ya kichinjo kwa jambo kubwa ile ambalo kwamba wao wanakwenda kulifanya biidhnillahi taala ya kupatikana kamera hiyo. Na namba ya simu ni 0788 90 51 51, hiyo ni Airtel 0788 90 51 51, na Tigo ni 0773 11 00 01. Hizi ndo namba zangu na jina naitwa Ali Othmani. Inshallah tukamalizie sasa. Cha kumalizia Waislamu hapa, na sio tumesema tu uwezo wa 100,000, mwingine ana uwezo kuchangia shilingi 10,000, mwingine uwezo wake ni 20,000, mwingine uwezo wake 30,000. Kile ambacho wewe Allah amekujalia unaweza ukafanya. Twende tukamalizie sasa katika ule muda wa magharibi, umeshaingia msikitini magharibi kuswali, ibada ile imeisha, ukapiga sunna yako pale baadia. Shekhe wangu, baada ya kuswali sunna hiyo, kaa kitako, soma Suratul Ikhlasi mara 1000. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wallahi ladhimu, ukiisoma hii mara 1000, Mwenyezi Mungu atakukidhia haja yako pengine kabla hata hujaondoka msikitini. Na alipo tukio Waislamu lilitokea kwa mtu ambaye alikuwa na haja, alikuwa na shida, alikuwa na dhiki kweli kweli. Ilifikia hatua mpaka vyombo vyake vya ndani vilitaka kutaifishwa kwa madeni na hali yake ilikuwa mbaya. Na kuna watu walimwahidi mipangilio ya pesa, lakini walikuwa wanamzungusha. Baada ya kupata siri hii, aliingia msikitini huyu bwana akawa na swali. Baada ya kuswali akakaa kitako, akawa anasoma hizi Suratu Al-Ikhlas. Suratu Al-Ikhlas alipiga alipiga alipiga, kabla kufika 1000 kwenye 700 kwenye 600, yule bwana akapigiwa simu. Wallahi ladhim, anasoma simu ameweka pembeni, anaona miongoni katika majina ya wale ambao walikuwa muahidi wale. Yule bwana pale pale shekhe akasema, hapana, siwezi kuipokea hii simu, acha niendelee mpaka mwisho. Na kweli kaendelea mpaka anamaliza 1000. Yule bwana akapiga karibu mara tatu akupokelewa, akaacha message ndani. Anachukua simu, jambo la kwanza anakumbana na message, anamwambia njoo haraka sana uchukue mzigo wako, kwa sababu muda fulani nitakuwa naondoka. Wallahi yule bwana hakuamini macho yake, anatoka pale anakwenda kuchukua pesa. Mtu ambaye alimzungusha zaidi ya miezi 3, Lakini wallahi akaenda akampa ule mzigo wake. Kwa nini? Kwa kutumia Suratu Al-Ikhlasi. Ndugu zangu Waislamu, dua zipo. Dua kama unakaa kwa kutulia chini kabisa na ukamuomba Mwenyezi Mungu kwa dhati, ukamuomba Mwenyezi Mungu kutoka moyoni, na mwenyewe ukaamini kwamba hiki ninachokifanya Mwenyezi Mungu atanijibu, Allah atakujibu shekhe wangu. Tatizo kubwa letu sisi tunapoomba dua na kwa hatuna yakini na wala hatuamini kama Mwenyezi Mungu atatujibu katika dua zetu. Hiyo ndio shida katika mioyo yetu. Kwa hiyo inshallah niombe kwa leo tuishi hapa, tukutane katika kipindi kijacho na katika darasa jingine lijalo la adhkar na dua. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.